Ya maandishi kuzuia polisi au kuzuia mahakama kutoa dhamana. Sasa huyu mwendesha mashtaka wa serikali amepewa nguvu ya kisheria kwamba endapo kuna mtuhumiwa amekamatwa na yuko polisi, yeye huyu mwendesha mashtaka wa serikali kupitia maandishi anaweza akaandika akatoa taarifa kwenye kituo cha polisi kwamba mtu fulani bini fulani asipewe dhamana kutokana na sababu ambayo kisheria sababu hiyo ni anaweza akahatarisha labda maslahi ya taifa au ananyimwa dhamana kutokana na maslahi ya taifa. Sasa maslahi ni jambo pana, huwezi kujua, ila tu ni sababu iliyowekwa kisheria kwamba mwendesha mashtaka anaweza akasema kwamba mtu huyo ananyimwa dhamana kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo pia hata kama yuko mahakamani, ameshafikishwa mahakamani, mwendesha mashtaka anaweza kuitaarifu mahakama kupitia maandishi kwamba mtu fulani asipewe dhamana. Kwa hiyo mtu huyo hata akiomba dhamana na hata kama kosa lake linadhaminika, mtu huyo anaweza asipewe dhamana kwa sababu mwendesha mashtaka wa serikali ametoa katazo hilo kwa mahakama isitoe dhamana. Kwa hiyo mamlaka hayo yametolewa katika kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa baada ya kuwa tumeona hiyo sharti la pili ambalo linazingatiwa wakati wa kutoa dhamana, sharti la tatu ni kuwa na wadhamini wa uhakika ambao ni watu ambao wanaheshimika katika jamii, wana wadhifa fulani katika jamii. Kwa hiyo hicho ni kigezo kingine kwamba ili mtu apate dhamana ni lazima awe na wadhamini ambao ni wadhamini wenye hadhi fulani katika jamii na ni watu wa heshima. Sasa tuende katika kuangalia kigezo kingine ni kwamba yule mtuhumiwa anayepewa dhamana awe tayari kutii masharti au vile vigezo ambavyo vinaambatana na dhamana yake. Ni kawaida kwamba mtu anapopewa dhamana anapewa masharti fulani fulani, kwamba labda kuacha labda pasipoti ya kusafiria au labda kutojihusisha na jambo fulani. Yaani haya ni masharti fulani ambayo yanawekwa kwamba tukikupa dhamana unatakiwa ukazingatie masharti 1, 2, 3. Kwa hiyo mtuhumiwa kama yuko tayari kwenda kutii yale masharti, basi mahakama au polisi inaweza ikampa dhamana. Lakini sharti lingine ni kutokuwa na rekodi ya uhalifu au kifungo kinachozidi miaka 3. Hii sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imetaja kwamba endapo mtuhumiwa aliwahi kufanya kosa la jinai huko nyuma, yani katika historia yake, na pengine aliwahi kukutwa na alikutwa na hatia na mahakama na akawa amepewa kifungo chochote, lakini kiwe kinazidi miaka 3, yani kuanzia miaka 3 kwenda mbele. Yaweza kuwa 3, yaweza kuwa 5, 10, yani kama aliwahi kuhukumiwa kifungo hicho na akaenda akakitumikia, basi mtu huyo anakosa kigezo cha kupata dhamana, kwamba hata akiomba dhamana hatapata. Lakini kama mtu huyo ana vigezo kwamba hakuwahi kufungwa miaka 3 na ametimiza masharti mengine, basi mtu huyo anaweza akapewa dhamana. Lakini pia kigezo kingine mtu ambacho anaweza akapewa dhamana ni kama ni mgonjwa, kama ni mtu labda anayesumbuliwa na magonjwa ambayo yametajwa moja kwa moja. Magonjwa yaliyotajwa na sheria ni kisukari, lakini pia shinikizo la damu, yani diabetes na hypertension. Kwa hiyo kama mtuhumiwa anasumbuliwa na magonjwa hayo, anakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuomba dhamana na akapata dhamana hiyo kwa wepesi sana. Sasa baada ya kuwa tumeangalia hivi vigezo vya kupata dhamana au masharti yanayozingatiwa polisi au mahakamani kwa ajili ya kutoa dhamana, sasa tuangalie tu kinyume chake. Je, ni masharti gani au ni vigezo gani ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akakosa dhamana, vikamfanya mtuhumiwa akakosa dhamana yake pale mahakamani au pale polisi ambapo amepelekwa ametuhumiwa na kosa fulani. Kwa hiyo sasa mtu anaweza akanyimwa dhamana au asipate dhamana endapo kosa aliloshtakiwa nalo ni kosa ambalo halidhaminiki. Yaani ni kosa ambalo limetajwa katika kifungu cha 148(5) kifungu kidogo cha a cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Na ni makosa yale yale ambayo nilikutajia hapo mwanzo kwamba kosa kama mauaji, kosa kama uhaini, kosa kama ujambazi au unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini makosa ya ulawiti, lakini makosa yanayohusisha madawa ya kulevya, yani usambazaji wa dawa za kulevya ambao unakuwa ni wa uzito mkubwa ambao unakuwa umepangwa kwa ajili ya biashara, yani wale wanaojihusisha na biashara ya uuzaji wa dawa za kulevya kwa kiwango kikubwa, na makosa ya ugaidi pamoja na biashara ya binadamu, yani kuuza binadamu. Kuna watu wanafanya makosa hayo kwamba wanachukua watu kutoka nchi fulani, unakuta hasa hasa wahanga wa makosa hayo ni wanawake. Wanachukuliwa kutoka nchi fulani, wanaenda kuuzwa au kutumikishwa katika nchi nyingine katika biashara za ukahaba na biashara zingine ambazo ziko kinyume cha sheria. Kwa hiyo mtu anapokuwa ana makosa hayo hawezi kupewa dhamana kabisa. Lakini kigezo kingine ni kama DPP amezuia, huyo DPP ni mwendesha mashtaka wa serikali. Kama ametoa taarifa kwa polisi au mahakama kuzuia dhamana ya mtu fulani kutokana na maslahi ya umma, basi mtu huyo ambaye yuko ameshikiliwa katika kituo cha polisi au ambaye yuko mahabusu tayari, mtu huyo hatapewa dhamana kwa sababu sheria inampa mamlaka na mwendesha mashtaka wa serikali kuweka zuio hilo kwa mtu huyo kupewa dhamana au kwa huyo mtuhumiwa kupewa dhamana. Lakini kuna sababu zingine nyingi ambazo zinaweza zikamfanya mtu akanyimwa dhamana, kama vile kama mtuhumiwa pia aliwahi kupewa dhamana katika kipindi cha nyuma katika shauri hilo au katika shauri lingine, lakini akashindwa kutimiza yale masharti ya dhamana. Kama mwanzoni nilivyokuambia, mtu anapokuwa amepewa dhamana atapewa pia na masharti yanayoambatana na dhamana hiyo, kwamba pengine asitoke kwenye huo mji au pengine asifanye jambo fulani. Sasa anapokuwa amepewa yale masharti, lakini inaonekana kwamba baadaye alishindwa kuyatekeleza, basi sababu hiyo inaweza ikatumiwa kumnyima mtu huyo dhamana katika hilo kosa ambalo amelifanya, na endapo yuko mahakamani au yupo kituo cha polisi na taarifa zinaonyesha kwamba rekodi zake kipindi cha nyuma aliwahi kupewa dhamana lakini akashindwa kutekeleza masharti kwa kukusudia, kwa hiyo mtu huyo atanyimwa dhamana. Lakini pia mtuhumiwa anaweza akanyimwa dhamana endapo kosa lake lina uhusiano au linahusiana na au linahusisha mali. Kosa lake linahusisha mali ambayo mali hiyo thamani yake inazidi shilingi milioni 10. Yaani endapo mtuhumiwa alifanya kosa ambalo linahusisha mali ambayo mali hiyo thamani yake inazidi shilingi milioni 10, basi mtuhumiwa huyo hatapewa dhamana, lakini atapewa dhamana tu pale ambapo ataweza kupeleka fedha au kuweka fedha ambazo zitashikiliwa na mahakama ambazo ni nusu ya thamani ya mali hiyo. Kwamba kama mali ilikuwa labda ni ya milioni 20 au milioni 30, basi huyo mtuhumiwa atatakiwa kuweka nusu ya thamani, ya nusu ya fedha ambayo ni nusu ya thamani ya mali husika. Kwa mfano, labda kosa linahusisha labda mali ambayo ilikuwa labda ni gari. Kosa hilo la jinai linahusisha mali ambayo labda ni gari. Gari labda ni ya shilingi milioni 30. Kwa hiyo mtuhumiwa atanyimwa dhamana endapo hatakuwa na uwezo wa angalau kuweka shilingi milioni 15 ambazo zitashikiliwa na mahakama kama sehemu ya kumfanya yeye aweze kupewa dhamana. Kwa hiyo hicho ni kigezo pia ambacho kimewekwa katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai na inaongoza pia utaratibu wa mtuhumiwa kuweza kupewa au kunyimwa dhamana. Na endapo mtuhumiwa huyo ambaye anatakiwa kuweka angalau nusu ya fedha ambayo ni nusu ya thamani ya mali ambayo inahusishwa na kosa lake, basi mtuhumiwa huyo atatakiwa labda anaweza kuweka labda hati ya kuonyesha umiliki labda wa nyumba, au anaweza akaweka labda kadi inayoonyesha umiliki labda wa gari, au anaweza akapeleka nyaraka yoyote ambayo inaonyesha umiliki wa mali fulani ambayo mali hiyo sasa itashikiliwa na mahakama kwa ajili ya kuweza huyo mtu kupatiwa dhamana, kwamba kuna mali ambayo ameikabidhi kwa mahakama ili yeye aweze kupewa dhamana. Na hii mara nyingi huwa inafanyika ili kuwa na uhakika kwamba yule mshtakiwa au yule mtuhumiwa ambaye atapewa dhamana sasa aweze kuwa na sababu ya kurudi, kama ni polisi au ni mahakamani. Kwamba mtu anapokuwa sasa amekabidhi mali yake fulani au amekabidhi hati ya umiliki wa mali yake fulani, nyumba au kadi ya gari, basi mtu huyo ni lazima atalazimika kurudi katika mahakama au katika kituo cha polisi, kwa sababu anakuwa na mali yake ambayo tayari iko chini ya mahakama ambayo inamlazimu yeye kurudi pale, kwa sababu endapo asiporudi basi mali hiyo inaweza ikanyang'anywa kutoka mikononi mwake, na kama kuna kesi basi kesi hiyo inaweza ikafanya mali hiyo kutaifishwa au kuuzwa kwa ajili ya kufidia gharama za kesi au kwa ajili ya kumlipa mtu aliyeathiriwa na huo uhalifu wake. Sasa msikilizaji wa kipindi cha Mwanasheria Wetu, katika kumalizia malizia, tuangalie sasa masharti mengine ambayo yanaambatana na dhamana. Yaani baada ya kuwa mtu sasa, yani baada ya mtuhumiwa kuwa amepewa dhamana, ni lazima pia apewe masharti ambayo yanatakiwa kuzingatiwa wakati wote huo wa dhamana, kwa sababu inapotokea labda mtuhumiwa huyo amevunja hayo masharti ya dhamana, kama ni yuko mahakamani au kama kesi ilishafika mahakamani, basi mahakama inaweza ikatoa amri ya mtu huyo kukamatwa na kuwekwa mahabusu. Au kama pia kesi hiyo bado iko polisi, bado polisi wanaweza wakamkamata mtu huyo na kumweka katika kumshikilia kwa maana ya kumweka mahabusu. Kwa sasa masharti makubwa ambayo huwa yanatolewa na ambayo yanatambulika kisheria ni kama haya yafuatayo. Kwanza, yule mtuhumiwa akishapewa dhamana atatakiwa kutoa au kuacha nyaraka za kusafiria kama vile pasipoti au nyaraka zingine ambazo huwa zinatumiwa katika kusafiri, hususan ni zile nyaraka ambazo zinamwezesha mtu kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ambayo ndo hiyo pasipoti ya kusafiria au visa. Kwa hiyo mtu huyo atatakiwa kukabidhi nyaraka hizo ili mahakama iwe na uhakika kwamba mtu huyo atakuwa yupo katika eneo la Tanzania bila kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini mahakama au polisi wanaweza wakampa sharti la kwamba mtu huyo asitoke nje ya mipaka ya eneo fulani. Yaani mahakama au polisi wanaweza wakamwambia au wakampa hilo sharti kwamba asitoke labda nje ya mkoa wa Iringa au labda asitoke nje ya mkoa wa Njombe, au kama yuko Dar es Salaam basi asitoke nje ya mkoa wa Dar es Salaam, au hata wilaya. Unaweza ukapewa masharti hayo kwamba mtu asivuke wilaya fulani, abaki katika wilaya fulani mpaka jambo lake au kesi yake itakapoisha, au mpaka pale masharti ya dhamana yake yatakapokuwa yamebadilishwa kulingana na namna shauri lake litakavyokuwa linaenda. Sasa nikukumbushe msikilizaji wetu kwamba dhamana ni haki na dhamana sio kipaumbele kwa sababu dhamana ni kitu ambacho kinatambulika kisheria kwamba mtu hatakiwi kuanza kufanyiwa kama mtu aliyekutwa na hatia endapo bado mtu huyo ni mtuhumiwa tu. Kwa hiyo sheria inakulinda wewe msikilizaji unapokuwa umekamatwa labda na polisi, upo katika mikono ya polisi, au unapokuwa tayari umefikishwa mahakamani, unatakiwa utambue kwamba una haki ya kupata dhamana, una haki ya kupata uhuru wako, ukakaa nje uraiani wakati shauri lako linaendelea. Lakini pia utambue kwamba makosa hayo niliyokutajia unatakiwa ujiepushe nayo kwa sababu makosa hayo hayana dhamana. Na kama unavyofahamu, kutokana na nchi yetu bado ni nchi ya uchumi wa chini wa kawaida ambao huduma nyingi za umma bado hazijafikia katika ubora mkubwa sana. Kwa hiyo mashauri mengi hata mahakamani, kesi nyingi huwa zinachelewa sana, zinachukua muda mwingi kuisha, pamoja na juhudi nyingi ambazo zinafanyika kuongeza kasi hiyo ya kumaliza mashauri kwa wakati, lakini bado mashauri hayo yanachukua muda. Kuna kesi za mauaji zinazoenda mpaka miaka mpaka 10. Kuna kesi zingine zinaenda mpaka miaka 15. Kwa hiyo muda wote huo mtuhumiwa anakuwa bado yuko mahabusu na bado si mfungwa, ni mtu tu yuko mahabusu kwa sababu labda ushahidi haujakamilika au kuna mambo ya kisheria ambayo yanakwamisha kukamilika kwa shauri hilo. Kwa hiyo unapokuwa umeingia katika hayo makosa niliyoyataja hapo mwanzo, unakuwa umejitengenezea mazingira magumu kisheria, kwa sababu unaweza ukajikuta unakaa rumande kwa muda mrefu sana wakati shauri lako linaendelea, na ukawa umepoteza muda mwingi sana katika kufanya shughuli zako za binafsi ambazo zingeweza kukuletea maendeleo kama mtu binafsi. Sasa ni kukumbushe tu kwamba uliyekuwa na mimi katika kipindi cha mwanasheria wetu. Mimi naitwa Johnson Yesaya, ni mwanasheria kutoka Taasisi ya Sheria ya Jungu la Sheria. Sisi tupo Dar es Salaam Mikocheni, na kwa mawasiliano unaweza kutupigia kwa namba 0628 72 99 34 kwa masuala yote yanayohusu sheria. Lakini pia usisite kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii ambayo tunatumia mitandao yote ya kijamii, na jina unaloweza kulitumia kupata kurasa zetu ni Jungu la Sheria Tanzania. Nikutakie wakati mzuri wewe na familia yako, nikuage bye bye.